Sie twakosea sana leo. Leo ukipatwa jua au mwezi utakuta watu wanakamata maiki wafanyaje? Waadhini Allahu Akbar. Wengine utakuja tukamatisha. Tuje tukakamatwe polisi, tukatue polisi bure. Maana wengine twajua adhana ikisomwa, na ndiyo kawaida Kisheria adhana ikisomwa wakati si muda wa sala, we ukitoka nyumbani toka na panga lako. Tuko pamoja? Silaha yako ulionao, kama una bunduki, sijui una mkuki, una nini, adhana ikiadhiniwa si wakati wa sala, ndio maana yake. Tuko pamoja? Ile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini kuna utaratibu wa kuadhini Kuna adhana tofauti jamani. Kuna adhana ya kumwita mtu kwenye sala na kumwita kwenye ya vita, hiyo inakuwa nyingine vile vile. Maneno ni yale yale, kuna tofauti kwenye hayala tu pale, lakini ule uadhiniji ule una tofauti. Mtu akijua tu, ukianza jua hii ya sala hii. Lakini adhana ya jihadi shekhe ikipigwa kwa anayejua kuipiga na wale wanaojua hata kama hajasikia kule mbele hayya ala aljihadi, hajasikia, anajua hii ya vita. Kuna shekhe mmoja nilimsikia akisimulia kisa kimoja cha kweli kabisa. Hicho kisa ni cha kweli, kimetokea kweli, lakini mimi nimekisikia kupitia huyu shekhe, tena kwenye klipu, si kama nilionana naye uso na macho. Alikuwa anahadithia, anasema kuna sijui miaka gani sijui kulitokezea watu kwenda kuvamia kisiwa cha Kilwa. Kilwa kule Waislamu sana kule Si kulitokezea makafiri gani sijui miaka gani, nishasahau mimi ile habari. Wakataka kwenda kuvamia pale. Basi shekhe mmoja akaingia msikitini akaadhini hiyo adhana hiyo ya walikwenda na meli hiyo. Nasikia meli hiyo iligeuzwa jiwe, mpaka leo iko mwamba huo upo, umekuwa mwamba. Adhana tu Hiyo ndiyo inakuwa inapigwa ya kutia huzuni, hiyo adhana ya kuwa ya huzuni hiyo. Shekhe nasikia walikwenda na meli yao wanataka kwenda kuvamia pale, iligeuzwa mwamba ile meli. Mimi sijaenda nikaona, msije mkaniuliza kwa mtaa gani, kama nilivyokuambieni Rawahu nani? Rawahu shekhe. Tena shekhe yenyewe majhulu, rawi majhulu, hata jina simjui, kwa hiyo ni rawi majhulu Lakini na mimi naihadithia hapa lile ibra kwamba kwenye salatul kusufi wal khusufi hakuna adhana, ni as-salatu jamia, as-salatu jamia, yani manake njoni tuswali jamaa, njoni tuswali jamaa. Sasa ukisikia salatu jamia, baada ya kutoka na panga watoka na udhu, unakuja kuswali. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, wakati si wakati wa nini, shekhe, unatakiwa utoke, sio tena ufike hapa utashangaliwa sana. Unafika hapa, kwani vipi Mimi nimesahau panga langu. Utakuona wewe mjinga nini? Wasahau panga wakati adhana umesikia huko. Subiri kwanza nikachukue. We mpumbavu, hatukusubiri. Tuko jamani? Kwa hiyo inanadiwa hivi, as-salatu jamia, as-salatu jamia, si kusoma adhana. Asema wayunadi laha, wayitangaziwe hiyo as-salatu jamia. Waljamhuru min alulamai, na maulama waliokuwa wengi wamekwenda ala annaha, ya kwamba swala hiyo ni rakaatani, inaswaliwa rakaa mbili, fi kulli rak'atin rukuani, lakini sala hii katika kila rakaa kuna rukuu mbili. Ni sala kidogo iko kinyume kidogo na ile. Wengine kina Abu Hanifa wakaona hakuna tofauti na sala ya kawaida, kuna ikhtilafu Wengine wameona hivi na ndio zaidi imethibiti hivi, lakini Abu Hanifa yeye kwa upande wake rahimahullah anaona kwamba ni kama swala ya kawaida, rukuu moja na sijida mbili, lakini kauli ya jamhuri wanaona kwamba ni inasaliwa rukuu mbili katika kila rakaa. Tupo hapo? Rakatani fi kulli rak'atin rukuani, rakaa mbili katika kila rakaa kuna rukuu mbili. Fa an Aisha radhiyallahu qalat, kutoka kwa mama Aisha Allah mridhia amesema, Khusifati shamsu, lilipatwa jua, fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wa mtume rehma na yake. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoka mtume rehma na amani juu yake, ila almasjidi, kwenda msikitini. Alipofika kule, fakama, akasimama, fakabbara, akatoa takbira, wasafa nnasu waraahu, wakapanga safu watu nyuma yake. Faktaraa, akajisomea qiraatan tawila, kisomo kirefu sana. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira. Farakaa rukuan tawila, akarukuu pia rukuu ndefu. Huwa adna min alqiraati alula, rukuu yenyewe ilikuwa adna, iko chini kidogo, min alqiraati alula, kwenye kile kisomo cha mwanzo. Yani alisimama kisomo kirefu eh? Sasa kile kisimamo kwenye kisomo na rukuu yake, hii rukuu ilikaribia kile kisomo chake cha juu, ila kisomo kilikuwa kirefu zaidi, kwa maana na rukuu ilikuwa ndefu nayo inakaribia na ile qiyam kule. Thumma, kisha rafaa rasahu, akanyanyua kichwa chake. Fakala, akasema samia Allahu liman hamidahu, amemsikia Allah yule mwenye kumuhimidi. Rabbana walakal hamdu, mola wetu sifa ni za kwako. Thumma kama, kisha akasimama tena, hakusujudu pale. Faktaraa, akajisomea tena qiraatan tawila, kisomo kirefu. Kwa hiyo nasoma kisha kusoma na rukuu, kisha kurukuu, narudi samia Allahu hamida, unasoma tena pale, huendi sijida eh? Faktara qiraatan tawila, akajisomea tena kisomo kirefu sana. Hiya adna min alqiraati alula, lakini kisomo hichi sasa kikawa adna min alqiraati alula, kikawa kiko chini ya kile kisomo cha kwanza, hichi kikapungua kidogo. Thumma kabbara faraka rukuan, kisha akatoa takbira akarukuu rukuu. Huwa adna, rukuu ambayo iko chini min arrukuu alula, kuliko ile rukuu ya mwanzo, ikapungua tena. Tayari rukuu mbili hizi eh? Thumma kala, kisha akasema samia Allahu liman hamidahu, amemsikia Allah mwenye kumuhimidi yeye. Rabbana, mola wetu, walakal hamdu, sifa ni zako. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma faala fi rak'ati al-ukhra, kisha akafanya katika rakaa nyingine mithla dhalika, mfano huo huo, hatta stakmala arbaa rukuati, mpaka zikakamilika rukuu nne, kwa sababu kila rakaa rukuu mbili. Wa arbaa sajidati, na sijida zikawa nne, kwa sababu sijida mbili mbili vile vile. Wanjalati shamsu, na likaachiwa jua, kabla an yansarifa, kabla hajamaliza mtume swala. Thumma kama, kisha akasimama, fakhataba nnasa, akawahutubia watu. Faathna ala Allahi, katika hutuba kama kawaida akaanza na kumsifu Allah, bima, kwa sifa ambazo huwa ahluhu, anastahiki yeye kusifiwa hizo. Thumma kala, kisha akasema hivi, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani, ni miongoni mwa dalili mbili za kiyama, min ayati llahi, miongoni mwa dalili nyingi za Allah zinazoonyeshia kiyama. Azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. La yankhasifani, havipatwi viwili hivi, jua na mwezi, limauti ahadin, ya kifo cha yoyote, kwamba eti kafa mtu gani leo. Maana ilitokea kipindi hicho mtume alipata msiba wa mtoto wake, Mtoto wake Ibrahim kama sikosei alifariki, Ibrahimu kama Kasim. Watu wakaanza kusema leo mtume ana msiba. Kwa kuwa mtume ana msiba mpaka jua lapatwa nalo lasikitika kwa msiba wa mtume mtoto wake, wakanasibisha huko. Mtume akasema hizi ni dalili za kiyama, hazipatwi kwa kufa mtu gani yoyote, kwamba kafa mtu mtukufu tena mpaka jua lapatwa, hazipatwi kwa sababu kuna kifo cha mtu kafa. Wala lihayatiha, ndio eh? Wala halipatwi kwa sababu ya uhai wa mtu, kwamba kuna mtu gani kazaliwa, kwamba kazaliwa mtu mkubwa leo jua lapatwa kwa sababu kazaliwa mtu mkubwa, haendi hivyo. Kwa hiyo akasema fa idha raaitumuhuma, mtakapoviona viwili hivyo, manake jua au mwezi vyapatwa, fafzau, kimbilieni, ila salati, kwenda kuswali.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim. Warawaya aidan, wakapokea vile vile an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas kala amesema, khusifati shamsu, lilipatwa jua, fasalla Rasulullahi, akasali mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fakama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu, nahwa min surati al-Baqara, kisimamo chenyewe kiasi cha kusoma Bakara nzima, Bakara nzima juzuu 2.5, rakaa moja hiyo Shughuli. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka, fakama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, kinyume yani chini ya kile kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Wa huwa duna rukuu alawwal, ikawa chini ya rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma kama qiyaman tawila, kisha akasimama tena kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, lakini kiko chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Wa huwa duna rukuu alawwal, ikawa iko chini ya rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma nsarafa, kisha akamaliza sala. Wakad tajallati shamsu, limeshaachiliwa jua. Fakala, akasema, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani, ni dalili mbili za kiyama, min ayati llah, miongoni mwa dalili nyingi tu za kiyama za Allah. La yankhasifani limauti ahadin, hazipatwi viwili hivi kwa kifo cha yoyote, wala lihayatihi, wala kwa kuzaliwa uhai wa fulani. Fa idha raaitum dhalika, mutakapoyaona hayo, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna mambo mawili Jambo la kwanza kwenda kwenye kuswali Jambo la pili kumdhukuru nani? Allah. Pia wapo waliochukulia hii tafsiri fadhkurullah, manake mnaweza mkakaa mkafanya nini? Adhkari. Sasa kule zamani nakumbuka mie utotoni ilikuwa ikipata jua watu wapita na madebe Naambiwa tena, nakumbuka kuna siku naikumbuka siisahau hasa. Nilikuwa mtoto lakini utoto bado nina akili, maana mpaka leo nakumbuka, na mpaka nyimbo ilioka ikiimbwa naikumbuka. Tumetolewa kulipatwa mwezi siku hiyo. Kila nyumba watu wapita, mpendaye mtume ainuke asimame, sijui miguu imgurume, kifua kimteteme, wa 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 je, na miguu kwa tunapiga. Sie wengine hatujui, tutoke tu hivyo, maana kama hujatoka humpendi mtume. Hiyo nyimbo ukishasikia inavyoimbwa, ampendaye mtume ainuke asimame. Kwa maana we ukikaa humpendi. Kifua kimgurume, maana ufanye ile na miguu inteteme, upige. Wenyewe wanapiga, wanakwenda kwa step kabisa. Mimi niliingia lakini tena hivyo hivyo tu, mambo ya sitaje mtu. Sawa Yaani kama vile asimtaje kwa vibaya. Mimi nikawa kina kama vile Kingwendu tu. Si unajua Kingwendu alivyo? Kingwendu akicheza ngoma, ngoma imeelekea huku, yeye aelekea huku. Yaani tofauti kabisa. Si ndio? Mdondo apigwa pengine, yeye alimradi vurugu tu. Si ndio? Basi na mimi ndo nilivyokuwa. Maana sijui hiyo miguu yenyewe kupiga. Kama na kwa kukohoa kwenyewe sijui, nikawa na kwaruza kwaruza tu, lakini naikumbuka hiyo siku. Kwa sababu mwezi umefanyaje? Umepatwa. Kwa hiyo watu wengine wanaingia kwenye kuzikiri. Hiyo dhukuru, fadhkurullah, wameona ni ile kumdhukuru Allah, kuzikiri. Kwa hiyo wengine hawaswali, utasikia watu wanalelema tu. Ukiwaendea wakupa hadithi hii. Fadhkurullah. Kwa hiyo adhkari sawa, inatakikana wengine pia si vibaya kama wataacha kuswali wakaingia kwenye kufanya nini? Adhkari. Lakini adhkari sawa Msije mkaone kule kukohoa adhkari, mimi sijui ile kukohoa. Sheikh Saleh Abdullah Saleh Farsi rahimahullah au Allah mrehemu, ana kitabu kimoja aliandika kinaitwa Bid'a namba 1. Ana bid'a namba 1 na namba 2, viko vya Kiswahili kabisa. Basi nakumbuka kuna ushairi mle aliuweka kwenye bid'a namba 1, anazungumzia mambo ya adhkari ya dhikri. Akawa ile shairi linasema, sijui nimelisahau mimi anasemaje, sijui mashehe wafaa kusailiwa, ibada ya kukohoa wapi ilikozuliwa. Ibada ya kukohoa anasema wapi ilipozuliwa, sema mashehe wafaa kusailiwa, ibada ya kukohoa wapi ilipozuliwa. Mshajua ibada ya kukohoa wenyewe, si ndio hiyo? Wenyewe ukiwaambia watakupiga.
Jamani, muda umekwenda na huu mlango bado mrefu haujaisha. Kwa tuendeni tumali tukae kwenye kituo eh? Anasema kala Ibn Abdul Barri, amesema Ibn Abdul Barri, hadhani alhadithani, hadithi mbili hizi, min asahi ma ruwiya, ni miongoni mwa hadithi zilizosihi zaidi katika zilizopokelewa, fi hadha albabi, katika mlango huu. Wakala Ibn al-Qayyim, akasema Ibn al-Qayyim na yeye, as-sunnatu sahiha, hadithi sahihi sariha zilizokuwa wazi, almuhakkama, zilizokuwa ziko madhubuti, fi salati alkusufi, katika sala ya kupatwa kwa jua na mwezi, tikraru rukui, zimekuja kuonyesha kwamba inakaririwa rukuu, rukuu mbili mbili, unakwenda rukuu, unarudi juu, unasoma tena, ukishasoma unakwenda rukuu tena. Sema nyingi zimekuja hivyo, fi kulli rakaa, kuikariri rukuu katika kila rakaa. Kwa nini? Lihadithi Aisha, kwa hadithi ya mama Aisha, wa Ibn Abbas na Ibn Abbas, wa Jabir na Jabiri, wa Ubay bin Ka'b na Ubay bin Ka'b, wa Abdullah bin Amr na Abdullah bin Amr bin Asi, wa Abi Musa al-Ash'ari, kulluhum, wote hao, rawa ani nabii, wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tikrara rukui, kukaririwa rukuu mara mbili mbili, fi rakaati alwahida, katika rakaa moja. Walladhina rawau tikrara rukuu, na miongoni mwa wengine waliopokea kukaririwa rukuu mara mbili, aktharu adadan, wao ni wengi zaidi, wana idadi kubwa zaidi, wa ajallu, tena ni watukufu zaidi, wa akhassu birasulillah, tena ni watu waliokuwa mahsusi kwa Mtume rehma na amani juu yake, min alladhina, kuliko wale wengine ambao lam yadhkuruhu, ambao hawakutaja jambo la kukariri nini rukuu. Wengine wanaona rukuu ni moja moja kama vile swala ya kawaida. Inshallah tukipata uhai tutakuja kuona huko mbele kwamba wengine wameona ni rukuu haikaririwi, ni rukuu moja moja kama swala ya kawaida, ila tu ndo wanasema waliosimulia kukariri rukuu ni wengi zaidi, tena ni watukufu zaidi katika masahaba, na vile vile ni watu ambao mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukilinganisha na wale ambao wamepokea wao rukuu moja moja, hawapati idadi hiyo. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Kuna swali? Lakini kuna kitu hapo eh? Na anasema hadha madhhabu Maliki wa Shafii wa Ahmad. Naona kituo kiko hapo kwamba huu ni msimamo wa Malik, Imam Malik na Imam Shafi na pia Ahmad. Hawa wao msimamo wa rukuu zinakuwa ngapi? Mbili mbili. Abu Hanifa hapo anakuja na msimamo wake yeye. Kwa hiyo tuweke hapo, tutakuja kuondokea Abu Hanifa yeye wa dhahaba Abu Hanifa, huo msitakuja kuondokea hapo inshallah. Yeye anasemaje kuhusiana na salatul kusuf?